Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa sasa kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kutokea ndani ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo mwenyekiti wa kanda ya Victoria ambaye pia ni mtiania katika nafasi ya makamu mwenyekiti wa Chadema Taifa, Ezekiel Wenje, ambaye amekiri kuwa siku za nyuma aliwahi kuwa timu Lissu, lakini urafiki wake na Lissu ulikoma baada ya kushirikishwa kwenye kampeni ya Join the Chain ambayo ilidaiwa kuratibiwa na mwenyekiti wa Chadema kanda ya Kaskazini kwa maana Godbless Lema, ambaye pia naye amemaliza muda wake katika kanda ya Kaskazini, ambaye huyu anamuunga mkono Godbless, ambaye anamuunga mkono Tundu Antipas Lissu ambaye anagombea nafasi ya makamu mwenyekiti, anagombea nafasi ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa, iliyolenga kupindua uongozi wa mwenyekiti wa Chadema Taifa kwa maana Freeman LKA Mbowe. Nikinukuu kile ambacho alikizungumza ni kwamba alizungumza, ni kweli mimi nilikuwa timu Lissu na kwa nini nilitoka? Mimi nilikimbia nchi na hata Godbless Lema alikimbia nchi. Vile vile Tundu Lissu, uzoefu wa kukimbia nchi si mdogo, kwamba unakwenda nchi ambayo huijui hata mila na desturi zao. Sasa tukiwa huko mambo yakawa mengi mpaka mwenyekiti Freeman Mbowe akakamatwa akiwa gerezani. Wakati mwenyekiti akiwa gerezani, marafiki zangu hawa wakashauriana waanzishe kitu kinachoitwa Join the Chain, na mwenyekiti aliasisi hilo vuguvugu ni rafiki yangu Godbless Lema. Join the Chain lengo lake lilikuwa ni ikusanywe fedha iitishwe kama baraza kuu na mwishowe mkutano mkuu kwa lengo kubwa kutokana na vikao hivyo kwa ajili ya kuweza kumuondosha Freeman LK Mbowe. Anasema tulifanya kwa sababu waliamini kabisa kwamba Freeman Mbowe ana kesi ya ugaidi, waliamini kabisa hawezi kutoka gerezani, kwa hiyo ikaitishwa Join the Chain. Fedha ambazo zote ziliitishwa kwenye vuguvugu hilo, muulizeni Godbless Lema ziko wapi, ndiye alikuwa mwenyekiti wa kamati ya Join the Chain. Walikuwa nikiendelea kunukuu kile ambacho alikizungumza Ezekiel Wenje alizungumza kwamba walikuwa wanaamini hawezi kutoka ili waende wakafanya mapinduzi kwenye chama. Tundu Lissu na awe mwenyekiti wa chama, Peter Msigwa awe makamu mwenyekiti wa chama. Niliposhirikishwa kwenye mambo kama hayo mimi nilikataa uasi, na hiki ndicho kikawa chanzo cha ugomvi mkubwa kati yangu na marafiki zangu, nikajiondoa kwenye mchakato huo, Join the Chain, alisema hivyo Ezekiel Wenje kuhusiana na sakata hilo la kumsaliti mwenyekiti Freeman LKA Mbowe, kwamba yeye hakuunga mkono hilo, lakini waliokuwa wanaunga mkono ni kwamba ni Godbless Lema, mchungaji Peter Msigwa ambaye amehama amehamia katika Chama cha Mapinduzi CCM, lakini pia na Tundu Antipas Lissu, kwa maana ya kwamba walishajikatia vipande vyao kwamba wanachukua uongozi, kwa maana Tundu waliamini kwamba Freeman LK Mbowe hawezi akatoka kutokana na kesi yake ambayo ilikuwa inamkabili ambapo alikuwa gerezani, lakini alipotoka mwenyekiti maisha yakaendelea kuwa safi kabisa, na hiki ndicho ambacho kinaendelea kuibuka katika sakata hili la Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, wakielekea katika uchaguzi wao mkuu ambao unakwenda kufanyika tarehe 21 mwezi huu wa kuchagua mwenyekiti pamoja na makamu mwenyekiti. Ezekiel Wenje anaendelea kuibua mengine pia ndani ya chama hicho. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.